Karibuni sana watu wa fashion kwenye kipindi chetu kipya cha My Fashion. Mtakuwa na mimi Madam Jane Chitojo katika swala zima la kuzungumzia masuala ya fashion. Katika fashion tunavyo mambo mengi sana ambayo yanahusu masuala ya urembo, masuala ya mavazi, masuala ya chakula, lakini zaidi sana kwa kukitambulisha kipindi chetu, kwa kuanza tu tutaanza na masuala mazima ya makeup, lakini pia kwenye makeup napo pamechambulika zaidi, pamekuwa pameenda mbali kidogo. Tunazo makeup za mchana, tunazo makeup za usiku, tunazo makeup za maharusi, tunazo makeup za wageni waalikwa ambazo sasa kitaalamu wamezipanga kwamba kuna bridal makeup, kuna simple makeup, kuna traditional makeup, kuna models makeup, yani zile makeup za mamodo, mamiss. Lakini wasanii kama tunavyojua sasa hivi wasanii wetu wana makeup pia za aina nyingi, ukiondoa tu hizi makeup za kupaka poda, wanja, lipstick, lakini pia tuna makeup za kutengeneza majeraha. Sasa sisi tutajikita zaidi kwenye makeup za urembo, zile za majeraha kidogo tutawaachia wasanii wetu. Kwa kwanza sana tungetamani kujua faida za makeup, lakini kwa nini mtu afanye makeup? Kwa nini mtu afanye makeup? Lakini zaidi sana nadhani mtakuwa mnatamani sana kujua unafanya makeup kisha unaenda wapi. Basi kwa kuanza kwa wapa tu kile kionjo kidogo, zipo faida nyingi sana za makeup. Faida kubwa kabisa za makeup zipo kama tano. Moja kubwa, kufanya makeup kuna kuongezea wewe ujasiri. Ukifanya makeup unaongezewa ujasiri. Lakini kufanya makeup kuna kuongezea urembo, unakuwa mrembo zaidi, unaonekana mrembo, unapendeza. Lakini kufanya makeup, faida nyingine, inasaidia kukuzuia ngozi yako na mionzi ya jua. Unapofanya makeup na ukatembea juani, zipo product ambazo zinaenda kuzuia ngozi yako isipigwe na jua moja kwa moja. Hizo pia ni faida mojawapo ya kufanya makeup. Lakini kufanya makeup kuna kusaidia wewe kama ni msanii sasa, kutakuongezea credit. Lakini kama ni bibi harusi, kutakuongezea kupendeza zaidi, kutakuongezea muonekano wako utabadilika. Yaani utatoka kwenye ule muonekano wako wa kawaida sasa utaingia kwenye muonekano mwingine. Hizo ni faida chache za kwa nini ufanye makeup. Lakini kubwa kabisa, makeup inakuongezea kujiamini. Lakini tunatamani kujua makeup ipi nifanye wapi? Labda mtu unaweza ukajiuliza ama ukaniuliza makeup ipi ufanye wapi na saa ngapi? Mfano mchana, let's say unaenda kazini, unatakiwa ufanye simple makeup. Simple makeup ile unatakiwa ufanye simple kabisa, utachora wanja wako tu wa kawaida, utapaka foundation kidogo, na saa zingine kama ngozi yako iko vizuri wala hutakuwa na haja ya kufanya foundation, utapaka poda kidogo, utapaka lipstick iliyopooza kwa sababu tumesema unaenda kazini. Kazini hautakiwi kushout na makeup. Watu wa maofisini, kazini popote, hata kama umejiajiri ama umeajiriwa maofisini, hutakiwi kufanya makeup ambayo ina shout. Na lakini pia wapo wafanyakazi ambao hawaruhusiwi kabisa kufanya makeup, mfano madaktari, manesi, walimu. Utakachotakiwa kufanya wewe makeup sio mpaka uweke foundation, uweke poda au uweke mavitu. Unaweza ukaamka asubuhi ukasafisha uso wako, ukapaka sunscreen yako, ukapaka lotion yako. Basi unaweza ukaweka ka foundation kako kadogo sana au ukapaka kapoda kako kadogo sana, ukatengeneza nyusi zako, ukazichana vizuri, kwenye lips zako ukapaka lip shine nzuri ambayo haitoi rangi, nikimaanisha kwamba rangi yake inakuwa haionekani, yani haishout mbele za macho ya watu. Hali kadhalika tunao walimu. Walimu wa kike pia hawatakiwi kufanya makeup wanapokuwa wapo kazini kwao. Basi tengeneza uso wako vizuri, paka lotion yako ya kawaida, Paka kapoda kadogo kazuri, paka lip shine, tengeneza nyusi zako. Mascara, unaweza ukapaka mascara kunyoosha kope zako, basi utakuwa umeonekana smart na utakuwa umeonekana mrembo. Hali kadhalika bila kusahau kichwani kwako utakuwa umeziweka nywele zako katika muonekano ambao unafaa. Tukumbuke tu kwamba nywele ndo crown ya urembo. Kwa make sure kichwani kwako uko vizuri, kama umenyoa basi umenyoa vizuri, umekata vizuri, nywele zako zimekaa kwenye mpangilio mzuri. Kama unasuka, make sure umesuka msuko mzuri, umebana nywele zako zimekaa vizuri. Hivyo hivyo kwa mtu ambaye ameweka dawa, hakikisha kichwani umekaa vizuri. Ukikaa vizuri kichwani, automatic usoni hapawezi kukuangusha. Hata ukapaka tu mafuta yako, ukapaka poda, ukapaka lip shine, ukapaka mascara, ukatengeneza vizuri nyusi zako, utaonekana uko vizuri, uko smart. Tukibaki hapo hapo kwenye masuala mazima ya makeup, kitu kikubwa kingine cha kuzingatia, tumesema hiyo ni kwa ajili ya mchana. Lakini wapo wafanyakazi ambao wao wanaweza kuweka wanja ukaonekana, wakapaka foundation ikaonekana, wakapaka kidogo ka lipstick kakaonekana, labda wafanyakazi wa mahotelini, labda watu wa fashion kidogo, labda watu wa madukani. Kukuta mdada anauza vipodozi, lazima awe pia ana muonekano mzuri wa kupendeza. Labda mdada anauza duka la nguo, lazima awe na muonekano mzuri wa kupendeza. Labda mdada yuko anafanya kazi saluni, lazima awe na muonekano wake wa kupendeza. Kwa hiyo pia atakuwa ameapply simple makeup ambao atakuwa anamuonyesha yuko smart, yuko nadhifu, amependeza. Lakini kubwa zaidi sasa kuja kuendelea huko mbele kwenye hizo makeup zingine ambazo nimezitaja awali, hizo bridal makeup, labda traditional makeup na nini, ni vipindi ambavyo vitafuata mbele sasa na tutavielezea kwa undani zaidi vinafanyikaje. Lakini kwa kuanza tu nikukumbushe kitu kimoja, hakikisha usilale na makeup. Ukishafanya makeup yako, whether ni mchana, labda utoka nayo asubuhi, unaporudi jioni, oga vizuri, safisha uso wako vizuri, usilale na makeup. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Niwakumbushe tena, mimi naitwa Madam Jeni Chitojo, ambaye tutakuwa na mtiririko mzima katika hiki kipindi chetu cha My Fashion. Zaidi sana kwa wale wanaopenda kujua zaidi masuala ya urembo, nipende kuwakaribisha katika chuo chetu cha urembo cha Jenny School of Beauty. Pale tunatoa mafunzo yote ya urembo na ususi wa aina zote. Tunapatikana Chang'ombe Extension Dodoma. Na ili kutufikia, unaweza kutupigia ama kututumia WhatsApp 0758 90 92 12. Lakini tunapatikana pia Instagram Jenny School of Beauty. Tunapatikana pia Twitter Jenny School of Beauty. Tunapatikana Facebook Jenny School of Beauty. Karibuni sana tupate ujuzi katika masuala mazima ya urembo. Tunajua urembo sasa ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Karibu sana ujipatie haya mafunzo, ni mafunzo mazuri ambayo yatakusaidia wewe kujiongezea kipato. Nilikuwa na producer wangu Pure Reva. Endelea kututazama taarifa.com. Don't miss.